Kampista, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Uko fresh kabisa?
Imara. Hapa ndio uchambuzi ulipolala hapa. Hapa mimi nachambua tu.
Sikiliza, najua.
Anatania. Yeah.
Tangu Juma Mgunda amechukua Simba Sports, hajaruhusu goli, hajapoteza mchezo. Vipi, aaminiwe? Kocha mkuu?
Kwanza kufundisha Simba na Yanga, tunasema zile ratio za kupoteza mechi huwa zinakuwa ni ndogo. Hebu nikumbushe mara ya mwisho Simba au Yanga kumaliza msimu imefungwa hata mechi 6 ni lini?
Muda kidogo, nafikiri labda Simba ilikuwa ile 2013 kitu kama hicho.
Kufungwa mechi nyingi.
Na mpaka mashabiki wakang'oa viti.
Iwe na kocha mzuri, iwe na kocha wa kawaida, hizi timu mbili huwa hazipotezi mechi nyingi. Kwa kocha ukienda kufundisha Simba ama Yanga, si kocha pekee, bali kuna vitu vingi. Hizi timu huwa zinajitahidi sana kufanya usajili mzuri, kuna pressure ya mashabiki, mikakati mingi ya nje na ndani ya uwanja. Kwa hiyo si kocha pekee ambaye anaifanya timu ishinde kiurahisi. Mbinu na vitu kama hivyo ndio tunavizungumza, lakini kusema kwamba Mgunda anatosha kwa hivi sasa kwa sababu ya kushinda kwa 100% mechi hizi zote si kweli, kwa sababu hizi timu hata zikiwa na kocha wa average huwa zinapata ushindi na zinafikia. Cedric Kaze unamkumbuka?
Namkumbuka.
Alikuja Yanga, alikuja baada ya kupoteza nafikiri ya Coast, akatoa sare na Polisi wakamfukuza, lakini timu ilikuwa inakwenda vizuri, sio? Lakini hizi timu ni zaidi ya kocha. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi haitoshi tu kusema kwamba ushindi yes 100%, mechi ngapi? Mechi 6. Nimeona amekuwa akijaribu kurejesha performance za baadhi ya wachezaji, yes, kiasi chake. Bado mimi sioni kama amekutana na gemu nzito kiasi hicho za kimataifa. Yes, Simba ina wachezaji ambao wameshacheza michuano hiyo. Nyasa Big Bullets, yes, sio, lakini uzani huo, au sio bwana? Ligi kuu, yes, lakini sijaona opponent ambaye amemsumbua sana. Mgunda na mheshimu kwa sababu kwenye daraja lake amefanya makubwa. Ni mtu ambaye anaweza kumanage wachezaji. Angalia hata kwenye timu wachezaji wazao wanapata nafasi, yes, hata juzi nafikiri jana, sio?
Jana.
Takriban wachezaji 8 wazao wanapata nafasi, yes. Lakini ni kweli tunaiona Simba kwenda kucompete kwenye levels chini ya Mgunda, yes, labda anahitaji muda apewe, lakini ni issue pia tu ni ya kiimani. Sasa swali ni kwamba je, Simba wenyewe wana imani kupita kwenye njia ya kocha mzawa? Kwanza wenyewe waamini. Binafsi mimi siamini kwa sababu nafahamu aina hizi timu, aina ya viongozi na mahitaji pia. Unajua kufika eneo la kuaminiwa lazima uwe umefanya makubwa. Sawa, kufanya makubwa unatakiwa utengenezewe mazingira, lakini wewe mwenyewe unatengeneza vipi? Ni kocha wa hapa hapa nyumbani bado hajapata exposure kubwa. Labda sasa exposure ameanza kuipata sasa hivi, lakini kwenye test zile kubwa bado hatujamuona Mgunda. Sasa Simba wenyewe watuaminishe sisi kwamba yes, inawezekana kwa kocha mzawa ambaye hajawa na exposure kubwa ya kufanya kazi kwenye uwanja mkubwa barani Afrika. Wanamtengeneza, wako tayari. Wasio wana test, wanaangalia hey, tuna
Wawe tayari.
wamalize, wafanye uchambuzi wao wenyewe, watoke hadharani. Lakini kuwasikia wenyewe kama na wenyewe bado wanajaribu, hawaamini. Wanafanya uchambuzi hawaamini. Hawaamini wao wenyewe pia. Kwa kama wakiamini wao, na sisi tutaamini, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao uko hadharani, unachezwa hadharani.
Wazi.
Ukiangalia Simba imepitia mapito sasa hivi, mporomoko. Mimi nasema imeshuka. Wachezaji baadhi tunaiona Simba ile ya misimu mitatu iliyopita, kabla ya msimu uliopita, kiukweli Simba sio ile. Sasa isije kawa wanamtumia kwa sababu wanaona tu kwamba sasa hivi hata mahitaji ya kocha mkubwa akija akisema bwana mimi nataka moja, nataka mbili, tatu, wanashindwa, sasa tumwache Mgunda. Kama kuna unaiona levels ambayo mnaweza kumsupport kocha, anahitaji mchezaji wa namna fulani, wa namna fulani, tumgharamie. Tumpe mishahara mikubwa kama wanavyochukua watu tunaosikia. Tumpe mzigo ili tumlaumu vizuri, rasilimali watu apewe vizuri. Sio bwana fulani wewe huyu levels za wachezaji hapa za kufundisha ni hawa tu. Tumpe tumwezeshe.
Sawa.
Wakimwezesha mimi nasema kwamba ndio maana nasema waamini wao kwanza.
Sawa sawa.
Sisi tutakuja kuchambua baada ya kuona sasa kinachoendelea baada ya kumwezesha. Sababu mpaka sasa hivi Simba hawajafikia level za Yanga. Kiukweli ukiangalia timu ya Nabi na timu ya Mgunda, brother. Hapana, bado.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas, unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.